Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Kizinga Yanga, shabiki anaye trend kwa hivi sasa, yuko na fashion bwana,
Bana, waonyeshe pua la nguruwe. Ili pua la nguruwe ili hapa hili.
Kiatu cha milioni 20.
Kiatu cha milioni 20, pua la nguruwe.
Yes, Kizinga uko vizuri?
Namshukuru Mungu nimevaa pua la nguruwe, kiatu cha milioni 20. Niambie.
Safi kabisa, uko sawa sawa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Mji mtamu, mambo mengi yanakwenda.
Sana sana. Tunamshukuru Mungu.
Ndio bwana, wanasema upande wa pili Albadili imeanza kujibu.
Waongo bwana, Albadili gani? Albadili kwa inatuhusu sisi? Hata ituhusu sisi. Albadili ile ipo kwa ajili ya watu ambao wanaihujumu timu ya Simba kwa maelezo yao.
Ndio.
Lakini pia Albadili yenyewe ilikuwa haina ushirikiano kwa sababu Shabani walimtelekeza, ameandaa usikute ile Albadili ikamrudia mwenyewe. Maana Albadili bila ushirikiano unaweza ukashangaa na kurudia.
Ndio.
Na Albadili uifanye ukiwa una uhakika wa jambo la kufanya.
Ndio.
Yeah.
Ndugu yako bwana Mandala anatamba kweli kweli, anasema baada ya kuwafunga mainfluencer wa Young Africans basi ligi ikirejea tabu mnayo, kazi iko pale pale.
Yaani nimemsikia mwanangu sana Mandala akisema kwamba na sio yeye tu, mpaka Dr. Mohamed mzee wa Saruti, wanangu wale wanasema mbinu walioitumia pale KMC kutufunga sisi mashabiki watakwenda kuwapatia wakina Elie Mpanzu Kibisawala ili watushughulikie timu yetu ya wakubwa.
Ndio.
Niwaambie kitu kimoja, ushindi mlioupata pale sisi kwanza msingetufunga. Wale walikuwa hawana timu ya kuweza kutufunga sisi. Kile tufanya sisi tukafungwa ile mechi ni njaa, kwa sababu tumeenda uwanjani hatujala. Tumeenda uwanjani hatujala, na mchezaji unatakiwa ule ushibe ili uingie kwenye pichi.
Ilikuwaje sasa mkaingia na njaa uwanjani wakati mnajua mnaenda kufanya kazi kubwa na kazi nzito?
Waratibu wa lile jambo hawakuliratibu vizuri. Umefika muda wa kula, mwamba mmoja akatoa oda sehemu ya sahani kadhaa, lakini wanaojifanya wenye mamlaka wakasema oh, hakuna kula, twendeni uwanjani. Sisi tukaelekea uwanjani, tumeenda uwanjani tukakipiga hivyo hivyo.
Huku mna njaa.
Kuna njaa. Sigodi alitupeleka bila kula. Hata kama tungekuwa tumekula wangetufunga. Mimi nilikuwa nimeshajiandaa niko vizuri. Hata ningepewa namba pale mimi ningeenda kuanguka anguka, si nilikuwa na njaa. Sijala nimeenda uwanjani sijala.
Ndugu yako God Yanga kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameachia hivi sasa clip na kusema vijana fanyeni kazi.
Yeye ana kazi. Yeye kazi anayo. Sio hilo, kwenye comment alisemaje pia?
Uende akakuajiri kuuza mikate.
Alisema
Uende akakuajiri kuuza mikate.
niende akaniajiri mimi niuze mikate nipate hela. Mikate ile mradi wa mwanamke. Mwanamke ndo anamwambia wewe kauze mikate. Yaani unapewa mikate nenda kauze. Usipoenda kuuza basi shughuli kwa mna. Ana kazi gani yeye? Mimi nimefanya kazi ya kuuza mikate enzi hizo. Kwa mikate ile yote biashara yake naijua. Mimi wakati huo naishi katika mkoa wa Katavi. Najifunza biashara mimi, nakamata watu wa treni ndani ya treni wanajua kitu kinaitwa kupiga omela. Mimi napiga omela kwenye treni. Nachukua na karanga viroba kama 6, mahindi yale mabichi natia viroba kama 10 natia kwenye treni. Toka Tabora, toka Mpanda, Katumba mpaka Tabora na kwenda kuuza. Wale wafanya biashara wanajua, nashushia sehemu moja inaitwa Nyuzi. Nyuzi nikishusha wafanya biashara wanachukua mizigo. Wanakwenda kuuza, mimi jioni saa 9 naenda kukusanya hela yangu. Natia mfukoni, nikifika katika maduka ya mikate nachukua mikate kama yote, naingia nayo kwenye babehewa. Alafu mule naanza kuuza mikate. Mkate nanunua 1200 naenda kuuza 2000. Mpaka nafika mimi Mpanda Katumba na mikate yote nishauza, umebaki mmoja tu wa watoto wa kunywa chai. Kwa hiyo biashara ya mikate nishafanya. Alafu aache dharau, kwa sababu maisha haya jinsi yalivyo. Yule unayemdharau baadaye anaweza akaja sehemu ya kukufundisha wewe namna ya kuishi na watu.
Ndio.
Sababu yeye alinidharau mimi na kuniona mimi kwamba anaweza akanitukana, akanipa maneno mengi akashifu akanitukana, wakati nimemuuliza vitu vingi vya msingi na kumshauri, wewe ni kiongozi wangu, kuna namna moja na mbili, fanya hivi.
Ndio.
Lakini baadaye akaniona kwamba mimi mtoto mdogo, mimi sio maarufu, mimi sio hivi, kaanza kunishushia maneno yale ya kashfa, afu ananicheka. Alhamdulillah ala kulli hali. Tuendelee na mambo mengine.
Watani zenu ama mashabiki zenu wa wekundu wa Msimbazi Simba wanayataka muyamalize haya mambo mnaendelea wewe na ndugu yako God Yanga.
Kwangu mimi sina jambo lingine tena linaloendelea. Sina jambo lingine sababu kilio changu ilikuwa ni kukifikisha mbele ya ngazi za juu.
Na natumaini kwamba ngazi za juu zitakuwa zimepata kile ambacho nilikuwa mimi nikilalamika kwa niaba ya wengi. Sasa mimi ni nahodha wa mashabiki, ni kapteni. Nilikuwa nina lundo la watu wengi wako nyuma ambao walikuwa wanaungana na kilio kile. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikuwa una comment kupitia zile comment, kwanza unatakiwa ujue lile lilikuwa sio jambo la timu. Lilikuwa sio jambo la Yanga, lile lilikuwa ni jambo la mashabiki. Kwa hiyo malalamiko yalikwenda mpaka akafikia sehemu kama viongozi watakuwa wamepata sawa, lakini kwangu mimi na stop kwanza, nasubiri kitakachokuwa kinaendelea, majibu yatakayotoka baadaye.
Kizinga, timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inacheza siku ya kesho dhidi ya Uganda. Lakini pia beki wenu wa Young Africans Ibrahim Bacca ambaye anakitwanga kwa hivi sasa ndani ya timu yetu ya taifa ya Tanzania, amekuwa ni beki bora na amefanya kazi nzuri katika mchezo uliopita. Tetesi tayari zimeshaanza kumhusisha na timu mbalimbali barani Ulaya. Kwako wewe una kipi cha kuzungumzia?
Ya kwanza nimpongeze mchezaji wetu Ibrahim Bacca na niwapongeze Miguel Gamondi, kocha wetu wa timu ya taifa na benchi lote la ufundi kwa ujumla. Tulishuhudia mchezo mzuri sana. Pressure walio wengi walikuwa wanajua tunakwenda kupoteza kwa idadi ya magoli mengi kwa sababu ya ukubwa wa timu ya taifa ya Nigeria. Lakini mpira ni mchezo wa wazi, alafu unachezwa na watu wote wenye utimamu wa afya na akili. Kwa hiyo walionyesha bato la kutosha. Kwangu mimi ile mechi Nigeria alikuwa nakufa 3-2. Lakini kwa sababu haikuwa bahati yetu, kuna wakati mpira nao unahitaji na bahati pia. Haikuwa bahati yetu, tumeshindwa kuzitumia nafasi kama Ibrahim Bacca, nafasi pia ya Kevin John tungezitumia vizuri, ilikuwa ni nafasi, ilikuwa ni dhahabu yetu, tulikuwa tunaondoka na ushindi. Lakini niseme kitu kimoja, tunakwenda kukutana na Uganda, ndugu zetu wa majirani zetu, tunakwenda kuwafundisha adabu. Kwa sasa hivi ukizungumzia East Africa Mashariki na Kati, nchi ambayo imekuwa kisoka ni Tanzania. Ngazi za vilabu mpaka timu ya taifa ni Tanzania. Kwa hiyo tutakwenda kuwaonyesha timu ya taifa ya Uganda na Waganda kwa ujumla kwamba sisi tumeimprove kwa kiwango kikubwa. Tunahitaji alama 3 kutoka kwenu. Naamini tunakwenda kuchukua. Tuko katika mikono salama ya Miguel Gamondi. Miguel Gamondi ni mtu ambaye amekuwa na soka lile la kucheza mpira na kupush mashambulizi, kushambulia. Kwa hiyo kwangu mimi naamini tutakwenda kupata matokeo kwa uwezo wa Mungu inshallah siku ya hapo kesho.
Kuna baadhi ya watu wanatamani Miguel Gamondi apewe mkataba wa kudumu ndani ya kikosi chetu cha taifa.
Waambie waache tamaa. Waambie waache tamaa. Kila kitu kinakwenda taratibu kwa mipango. Sifa ya kocha wanasema katika sheria za ajira ya kocha, kocha anaajiriwa na kufukuzwa.
Ndio.
Sawa. Hakunaga mkataba wa moja kwa moja, huo haupo. Kocha anaajiriwa pia anafukuzwa kutokana na matokeo mabaya. Kwa hiyo kwa namna ambavyo waandaaji walivyomwajiri, wamwache aendelee na kibarua, wao ndo wanajua kwa sababu liko chini ya mikono yao.
Ndio.
Sisi kazi yetu ni kusapoti na kuangalia wapi palikuwa sawa, wapi hapakuwa sawa. Lakini mwalimu ndo anajua kabisa vizuri vizuri kwamba timu yake ikoje na wachezaji wako timamu kwa kiasi gani. Cha kufurahisha ni kwamba tutakwenda kumuona Feisal Sufi atakuwa katika kikosi. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia namna ambavyo amekuwa akilisakata vizuri kabumbu. Mchezaji bora kabisa, mchezaji aliyesababisha mtu afungiwe mechi 5 mfululizo.
Segerea.
Mtu akapigwa boxing. Wewe
Elie Mpanzu Kibisawala anahusishwa na nyinyi.
achana na Elie Mpanzu Kibisawala. Nakwambia kuna mchezaji alishindwa kumkaba Feisal Sufi Fei Toto. Akaamua atumie zile ndondi, unajua ile kuna yale mateke yale ya Kivandame. Akaamua atumie Vandame. Si unajua sisi tuliocheza karate tunajua hivyo vitu. Umeelewa? Oya, niko vizuri. Wale wanaotaka kuja Mbagala waje tu.
Kwani kuna watu wanataka kuja Mbagala?
Nimepelekea watu moto mpaka wanataka kuja Mbagala. Taarifa zao nazo. Wanaambizana, wewe huyu anakaa wapi? Mimi mpaka napigiwa simu. Unakaa Mbagala sehemu gani? Wanataka niwaonyeshe. Sasa wakati ule nacheza King, kuna zile za Bruce Lee. Za Bruce Lee. Sisi tunazihitaji zile, shasahau lakini vitu bado vimo. Sio, umeelewa?
Unawakaribisha.
Nawakaribisha. Sijawahi kupiga muda mrefu. Mtu anataka kunifuata kapteni. Wo, kapteni anaongea, tuandae kikundi tumfuate tukamfanyie fujo. Njoni. Kwa vizuri Mbagala huko. Kizuiani waambie waje. Kifika Kizuiani pale mwendo kasi simama, nipigie simu nakuja. Yeah.
Kizinga tumefika.
Yeah.